Mheshimiwa Judith Kapinga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza napenda kuipongeza serikali kwa commitment kubwa inayofanya katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitapenda kujielekeza katika namna ambavyo tunaweza tukaboresha mifumo ya kutumia huduma za fedha kwa njia za kimtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu, kutokana na changamoto kubwa ya ajira, vijana wengi wamejielekeza katika kufanya biashara, ujasiriamali wa kimtandao. Ujasiriamali ambao unatumia kwa kiasi kikubwa huduma za fedha za kimtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za fedha za kimtandao zimewekwa pamoja na sababu nyingine ili ziweze kumrahisishia huduma mfanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu hizi huduma za kifedha za kimtandao zinahusisha tozo ambazo zina kodi, kodi ambayo ni muhimu sana katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali. Pamoja na dhamira hizo ambazo ni njema sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tozo kwa ajili ya kutumia huduma za kifedha kwa mitandao ni kubwa mno, na hivyo inasababisha vijana wengi wasiweze kuwa na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Nitatoa mfano. Leo hii ukiwa unatuma pesa 5,000 tu kwa mtandao wa simu, gharama yake ni shilingi 750. 750 unaweza kuona ni ndogo, lakini ni 15% ya pesa ya mtu. Anayetoa 50,000 anakatwa shilingi 2,700, ni 5.4%. Anayetoa 200,000 anakatwa 3,700, ni 1.9%. Kwanza unaona yule ambaye ni maskini kabisa wa chini anayetoa 5,000 anakatwa 15% ya pesa yake. Yule ambaye anakatwa 300,000 anakatwa 1.9% ya pesa yake. Sasa hawa vijana ambao wanaanza biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti, wataweza vipi kupambana katika soko hili la kimitandao? Hawana ajira, wanaamua kujiajiri kwenye mitandao na gharama zinakuwa kubwa kiasi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwenye mitandao ya hata ukiamua kwa mfano leo unaamua kutume ada kutoka Tigo Pesa kwenda NMB, gharama yake kwa 140,000 unakatwa shilingi 6,000. Kama una watoto watatu gharama yake unakatwa 18,000. Kwa uchumi upi wa Mtanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti? Gharama ni kubwa mno. Kijana anafanya kazi kwenye mtandao ili apate faida ya 10,000 na 20,000, lakini yote inaliwa kwenye tozo za huduma za fedha za kimtandao. Naomba serikali iangalie upya hizi tozo ili ziweze kuleta unafuu kwa vijana ambao wanapambana kwenye mitandao ili kuweza kupata kula yao. Tukienda kwenye huduma za internet, natambua tafiti zinaonyesha Tanzania ndio ina huduma ina tozo ndogo kabisa kwenye data. Tunatambua kabisa katika ukanda wote wa East Africa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo lipo kwenye upandishaji holela wa huduma za data internet. Wiki moja iliyopita ukitoa shilingi 8,000 kwa Tigo ulikuwa unapata GB 16. Yaani kesho asubuhi unaamka, watu wameamka wameweka 8,000 wanunue GB 16 wanapewa GB 3. Hawajapewa taarifa kwamba huduma zinaongezeka gharama yake. Alafu sasa GB 300 unapata MB 300 unapata kwa shilingi 1,000. Yaani kwa mfanyabiashara ukiingia ukipost post mbili hela imekwisha. Shilingi 3,000 unapata GB 1, wakati shilingi 3,000 ulikuwa unapata mpaka GB 5. Watanzania hawakupewa taarifa ya upandishaji wa gharama hizi. Yaani anaamka kampuni ya mawasiliano anaamua kupandisha gharama za mitandao. Pato la mtu mmoja mmoja ni shilingi 1,000 na kitu, lakini unamfanya Mtanzania atumie gharama ya shilingi 3,000 kwa siku kwenye huduma ya mawasiliano. Sio sahihi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba serikali iangalie upya ili unusuru vijana hawa ambao wanatumia mitandao ya kijamii kujipatia kipato chao. Mheshimiwa, jambo lingine ambalo ni la pili kutoka mwisho, sisi tunapolipa huduma, sisi tunaweza kulipa huduma kupitia Mastercard, Visa pamoja na PayPal, kulipia malipo nje ya nchi. Leo mimi kijana wa Kitanzania nikiamua kufungua website kutaka kufanya bidhaa watu wa nje ya nchi waweze kununua kwenye website yangu, hawawezi kulipa kupitia Mastercard, PayPal, Visa au credit card, hela iingie moja kwa moja kwenye benki yangu. Lakini mimi na uwezo wa kuwalipa wale wa nje ya nchi. Sasa vijana tunawahimiza ubunifu, lakini ubunifu wao hauwezi kuwasaidia kwa sababu watu wa nje hawawezi kuwalipa kwenye akaunti zao za benki. Naomba BOT na Wizara ya Fedha iangalie kumnusuru kijana huyu wa Kitanzania na kumwekea mazingira mazuri ya biashara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, naamini mmeielewa vizuri hiyo hoja. Kweli hayo ni malalamiko ya vijana wengi wanashindwa kulipwa kwa kazi waliofanya. Yaani inabidi watumie watu ambao wako nje ya nchi yetu hii kama Kenya ama Uganda, walipwe wale, alafu ndo wawalipe wa Tanzania. Kwa hiyo gharama zinazidi kuwa kubwa.